Wa an Salamata bni al-Akwa'i radhiyallahu anhu qala rakhasa Rasulullahi ama Autasi fil mut'ati thalathata ayami. Mtume sallallahu alayhi wasallama aliruhusu katika mwaka vilivyopiganwa vita vilivyoita Autas. Sawa, aliruhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam mwaka vilivyopiganwa vita vya Autas bifatihi lhamza wa sukuni lwawi thumma ta'in muhmala ba'daha alifun wa akhiruhu sinun muhmala. Mtume aliwaruhusu maswahaba zake katika vita hivi fil mut'ati, wafanye ndoa za muda, ndoa za muda thalathata ayami. Ilikuwa ndoa hizi ni za siku tatu. Anaruhusiwa mtu kumuoa mke kwa mkataba siku tatu, baada ya hapo ndoa imemaliza, eh? Yani ndoa ya mkataba, haina talaka, haina chochote. Thumma naha anha, kisha Mtume akaja akaikataza ndoa hiyo kwa sababu inapoteza nasab. Inawezekana katika ukutanaji wa huyu bibi na bwana siku ile ameingia mtoto. Kwa hivyo siku tatu hizi kaingiliwa na huyu, siku tatu nyingine kaingiliwa na huyu, siku tatu nyingine kaingiliwa na huyu, mpaka mwezi unapofika akiona mambo yake hayaoni, anaweza akasema nishakwama. Lakini katika hizi ndoa tatu mtoto huyu wa nani? Ndio maana hata wao hawakuruhusiwa waolewe kwa wakati mmoja na zaidi ya mume mmoja, eh? Kwa sababu watakuwa hajulikani baba wa mtoto huyu ni nani. Lakini sisi tumeruhusiwa wake wanne, maadamu wake wako majumbani mwetu, bado watakuwa wewe ndio baba yao. Sawa? Tayib. Kwa hivyo ilitokea ruhusa hiyo mwaka huo wa vita vya Autas. Kwa hikma yake Bwana Mtume na kwa ilmu zake Bwana Mtume inavyoelekea, aliwaona maswahaba kidogo wamekamatwa, akawaruhusu hilo. Na katika Uislamu wanawake hawawi wanajeshi, isipokuwa wanajeshi wa Kiislamu wanapokwenda vitani wanaongozana na wake zao. Ushafahamu? Na wazungu katika kulijua hilo, ndio maana wakaona kwamba mwanamume akiwa vitani, kama hakuna kiburudisha roho kule, mawazo yanakuja nyumbani. Ushafahamu? Ndio maana wakaajiri na wajinsia nyingine kwenda jeshini na wao, kazi yao inajulikana. Umefahamu? Ehe. Allah. Thumma naha anha, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akakataza hilo. Rawahu Muslim. Wa an Ali radhiyallahu anhu qal naha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam anil muttaa, alikataza ndoa ya mutaa ama Khaibara, ule mwaka ambao Mtume aliiteka Khaibara. Alipoiteka Khaibara, walipokwenda wakakuta majungu au walichinja wale punda virongwe, wakapika masupu maswahaba, Masupu yanachemka. Mtume akamtuma mmoja wa maswahaba zake akawambia, Rasulullah anakutangazieni kuanzia sasa ni haramu kula nyama za punda. Punda hao virongwe, wale ni haramu sisi kula. Amewaharamisha Mtume hiyo siku ya vita vya Khaibar. Lakini vile vile ameharamisha Bwana Mtume ndoa za mutaa. Sawa. Wa an Ali radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huyo sahaba anasema katika kisa hicho, wallahi misupu iko hivi inachemka, hakuna aliyekwenda kuonja hata mchuzi. Badala yake yote alifanya nini? Yalimwagwa.
Mimi nadhani kama zama zetu sie tungetihanika kidogo, eh? Ningesema ya mwisho mwisho. Ya mwisho mwisho. Basi walimwaga pale pale, hakuna aliyeonja chochote. Namna walivyokuwa maswahaba watiifu kwa kiongozi wao Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na unajua kwa nini walikuwa watiifu kiasi hicho? Kwa sababu mtume mwenyewe aliandaa atiiwe. Ili wewe utiiwe, wewe mwenyewe uweke maandalizi ya kutiiwa. Kama hujaweka maandalizi, hata ukiwataka watu wakutii, hata kwa mtutu wa bunduki watakutii usoni pako tu, lakini hawatakutii. Na hiyo ndiyo dunia ilipofika. Twaa zilizopo mpaka mtu mwenyewe awepo, lakini asipokuwepo mwenyewe hakuna twaa. Huo ndo ukweli. Kwa nini hakuna twaa? Kwa sababu huyo anayetiiwa mwenyewe, ye mwenyewe hatii. Ushafahamu? Unanikataza nisiibe, wewe mwenyewe nakujua mwizi, ukiondoka na mimi nitaiba tu. Ushafahamu? Unanikataza nisitukane, lakini wewe kila neno unatukana. Ukiondoka wewe mimi nitatukana tu. Kwa hivyo kama baba unataka uheshimiwe ndani ya nyumba, matusi yasitawale ndani ya nyumba, ni wewe mwenyewe ulimi wako uuchunge. Sio kila neno tusi. Hata watoto watazoea hivyo, hata mke atazoea hivyo. Jichunge wewe mwenyewe. Unataka watoto warudi mapema, wewe mwenyewe baba ukitoka Aisha rudi nyumbani. Unataka watoto walale mapema, TV baada ya saa 2 ukisha kusikiliza taarifa habari, umejitahidi saa 3, haya watoto kulala mpate kuamka mapema, kesho shule, kesho chuoni. Unazima TV. Wewe mwenyewe unaangalia Manchester na watoto wako. Mzee mtoto anaambiwa, anamwambia mzee wake, we baba vipi, we mshamba nini? Yaani yule pale yule si ndo skozi yule. Hasa inakuwaje hivyo? Kwa hivyo ili uheshimiwe, wewe mwenyewe uanze heshima. Na hivyo ndivyo alivyoakawa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaliyobaki tena duniani, heshima zinakuwepo wakati mwenyewe upo. Kama haupo hakuna heshima, kwa sababu heshima hailetwi kwa mtutu wa bunduki wala hailetwi kwa magongo. Heshima inakuja mtu kwa kuridhika kwamba huyu anastahiki kuheshimiwa. Ushafahamu? Unataka mama watoto wawe na heshima, we unamheshimu? We mwenyewe mbembele mbembele, simu yako ukiingia chooni nayo, lakini ya mkeo unataka ujue password zake. Zako wewe una password ya kidole chako, una password ya sura yako, una password ya jina lako. Simu moja hiyo unaficha nini? Anna Rasulallahi naha an mutaati nisai, kakataza mutaa wa wanawake. Wa an akli lhumuri lahaliya, kakataza kula punda virongwe. Yauma Khaybar, siku ya vita vya Khaybar, eh? Akhrajahu saba illa Aba Daud. Wa an Rabi' ibn Samrata an abihi radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, anasema inni kuntu adhintu lakum fil istimtai, mimi nilikuwa nimewaruhusu kufanya hizi ndoa za mutaa minan nisai, katika wanawake. Wa inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, kad harrama dhalika, ameziharamisha ndoa za mutaa ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Faman kana indahu minhunna shay'un, mtu ambaye angali naye yoyote katika hawa wake wa mutaa, falyakhli sabilaha, amwachilie, si mkewe. Wala taakhudhu idha ataitumuhunna shay'a, wala msichukue chochote ikiwa tayari mshawapa chochote katika mahari, eh? Kwa mfano mtu ndio anaingia mkataba wa mutaa leo, ile hukumu imekuja jioni, sawa? Yeye kashafanya mutaa, ndoa yake ya siku 3 20,000 imekuja haramu, isije tena yule mume nirejeshe changu, hapana. Tumefahamiana, eh?
Katika hili ndoa za mutaa kuna watu wanaitwa marawafidha. Hawa marawafidha ni katika mashia. Wao wanasema ndoa hii mpaka sasa inakubalika. Mashia, eh? Wanasema inakubalika. Au mashia yenyewe wanaoitwa marawafidha. Mashia wako aina tofauti tofauti, tumefahamu? Ehe. Kwa hivyo hawa marawafidh wao wanaikubali mpaka kesho, wana uchu tu, eh? Akataze Mtume tena alafu